Kwenye kinena hapa anajikuna sana. Sasa akisha kula tu anajikuna sana. Sasa dawa yake sielewi sawa sawa. Hospitali imeshindikana, ndio mimi naomba kwako, nitakuja tu nitafute shilingi 10,000, mimi nitakuja. Mimi nasema ongeza bidii. Mimi niko hapa hapa Ifakara, sina matatizo kuhama wala kwenda wapi, hapana. Hapa alipo hapa ni nyumbani kwangu mimi, uwanja huu wangu. Hao wote hao nyumba zote hizi ni zangu, nimejenga mwenyewe.
Kuna watu ambao wanasumbuliwa na matatizo tofauti tofauti, lakini wamekuwa hawana imani, wamekuwa wavivu kwenda kupata ufumbuzi wa matatizo yao kwa madokta wa tiba asili, hususani kwa Dr. Msigwa. Je, unawaambia nini watu kama wanakuwa na matatizo lakini hawataki kwenda kupatia ufumbuzi kwa Dr. Msigwa?
Mimi nasema kwamba kwa huku Dr. Msigwa hao wanakuwa wanadharau, lakini nataka kabisa kabisa waende kwa Dr. Msigwa wakapate tiba kwake, halafu waione kwamba tiba inakuwaje, wapate tiba, watibiwe, wapate kupona. Mbona watu wengi sana tupo, hasa mimi nimepona. Mimi nilikuwa na mkono wote nikishika namna hii unatetemeka huu mkono huu, lakini nimeponea huku kwa Dr. Msigwa mwenyewe sijafika, lakini kwa dokta wengine dawa asili, mali ya asili, dawa asili. Ndio zamani alikuwa anasema mwambui, ukienda kwa mbui fulani basi kuna dawa fulani, ukienda kwa mbui fulani kuna dawa fulani. Ndio maana sasa hivi, ndio maana baada ya mambui sasa mnakuja nyinyi madokta kwa kweli wa dawa asili, mali ya asili, nyinyi dawa za asili. Mimi nashukuru sana kwa kweli, nashukuru, nasema ongezeni bidii, mimi nipate nafasi nitakuja. Nafasi zangu hata hivi sasa hivi nalima ndio, lakini kuna wakati fulani nikisema mwili uanze kutikisika unatikisika. Sasa ni mzee sema ni mzee, manake ukisema kijana mimi hapana, mimi ni mzee karibu na miaka 75. Kwa kweli ni mtu na umri mkubwa.
Umekula chumvi nyingi sana. Unawaambia nini sasa, ushauri wako kwa Watanzania ambao wanakuangalia hivi sasa, ushauri wako kwao?
Ushauri wangu mimi naomba hao waende kwa madokta hao, Dr. Msigwa, waende wakatibiwe, waende wakapate nguvu. Dawa za nguvu kule zipo, dawa za kutibiwa kawaida tu zipo, dawa za nini zipo kwa Dr. Msigwa huku waende. Mimi nitatafuta hela yangu, nikipata nitakwenda na mimi. Ila naomba Mungu tu amjalie sana Dr. Msigwa, na nyi wenzangu naosema hapa msaidie, mwende kwake mkatibiwe, na mimi nitakuja kwake, nitakwenda kwake, hakuna wasiwasi.
Asante sana. Je, kuna utofauti gani kati ya tiba asili na hizi dawa za kizungu ambazo zipo hivi sasa?
Mimi naona dawa za kizungu mara nyingine zinatudanganya, kwa sababu zile unaweza ukameza upate nguvu mwilini sawa sawa. Mimi nimetumia sana dawa za kizungu, lakini nilipokwenda kwenye tiba asili ndio najiona hali yangu mzuri na napendeza kweli. Sasa unaona sasa mpaka hii unaona mi humu mlikuwa ngozi haionekani hii. Ilikuwa inaonekana mizizi hii. Unaona ndio sasa kwa kweli tangu.